Chap kwa haraka tunaondoka. Bwana mtazamaji wa PMTV, hapa ni nje ya dimba la TP Mazembe na unaona mashabiki wa Mazembe baadhi wachache ambao wako nje ya uwanja huu kwenye ofisi maalum za TP Mazembe wakiwa wanaendelea na msha nje ya uwanja. Hii itakuwa bado ni mechi ngumu licha ya kwamba TP Mazembe wamepoteza nafasi yao kuingia robo fainali, lakini bado wana matumaini na timu yao kutomaliza ya mwisho kwenye kundi, wakiwa wanahitaji wao kupata matokeo ili wasio wa mwisho kwenye kundi. Kumbuka kwamba Dar es Salaam Young Africans tayari wamefuzu kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hao ni mashabiki ambao wao bado wana matumaini na timu yao na wanaamini kwamba wana nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa hapo kesho. Na nikujuze tu hapa ni nje ya dimba la TP Mazembe, eneo la Kamalondo, Lubumbashi, jimbo la Katanga. Hapa ndipo maskani ya Moise Katumbi Chapwe pamoja na washirika wake, kwa maana ya kwamba mashabiki wa timu yake kama ambavyo unawashuhudia hapo. Le Tout Puissant Englebert de Mazembe ni timu ambayo nayo pia ina mashabiki wengi sana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ikumbuke kwamba wakati tunafika hapa Lubumbashi tumekuta hali ya mvua mvua, na pengine ndiyo maana wamekosekana mashabiki wengi wa hapa Lubumbashi katika eneo hili ambalo ndilo maskani ya TP Mazembe. Unaona shabiki akiwa anajitamba na kugonga kwamba hiyo ndiyo TP Mazembe, akibusu jezi yake na kufurahia kile ambacho wako nacho, licha ya kwamba wamepoteza nafasi yao ya kuingia katika robo fainali, kwani mpaka hivi sasa katika kundi wao katika nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 3, wakiwa na pointi 5 ni Bamako, alama 10 US Monastir pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao mpaka sasa ndio wanaongoza ligi. Shabiki wa TP Mazembe ambaye licha ya mvua kuwa inadondoka katika eneo hili la Kamalondo, lakini yeye ameendelea kulikata sebene, ameendelea kulisakata lumba akiwa na furaha na timu yake, na hiyo ishara ya tunachapa. Kumbuka kwamba Le Tout Puissant Englebert de Mazembe ni timu ambayo pengine Afrika Mashariki na Kati ina historia kubwa sana katika soka la Afrika, wakiwa tayari wana ubingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo haijafanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa. Lakini kumbuka kwamba pia kuna Watanzania kadhaa wamewahi kupita ndani ya TP Mazembe na hii ilikuwa ni maskani yao kubwa. Hapa waweza kumtaja ama kumkumbuka Mbwana Samatta, Popa Vampire Samago, lakini vile vile Thomas Ulimwengu, utakuwa unamkumbuka pia Thomas Ulimwengu, lakini vile vile pia bila kusahau nyota wengine mbalimbali ambao wamewahi kupita ndani ya TP Mazembe. Bwana utapata.